Rigathi Gachagua, Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua, nataka kukuambia ukweli. Uko na wakili wengi lakini hawakwambii ukweli because lawyers are liars. They are after money. Money, money, money. Attorneys, they'll never tell you the truth. Wao wamesoma kabisa. Our late justice aliweka kitu straight. Once someone is impeached, you remain to be impeached unless the court uplifts that impeachment. Very clear. Until the court itself approves that impeachment. Otherwise you remain impeached. Na ni kweli alisema hivyo. Wewe ukakuja hapa ukasema ati hata huyu Waluke alifungwa miaka 74 alafu akakuja akagombea kiti. Sio hivyo. Ni wengi, hata sio Waluke. Hata kuna wale waizi hatari waliiba pesa za NYS wakabeba pesa na magunia. Walitafuta viti wakakuwa re-elected mara mbili. Sababu impeachment, they are not impeached. Hao ni maneno ya theft, maneno ya wizi. Maneno ya wizi ni tofauti na maneno ya impeachment, Gachagua. So usifuatilie ati Waluke alifunga miaka 74 na akatafuta kiti akashinda. Hapana. Hajakuwa impeached na both houses. Hapana, ni maneno ya wizi. Wizi ni tofauti, Gachagua, na impeachment. Elewa na wewe kuwa mtu uko na akili. Ndio mimi nasema Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. Hii uchaguzi tunaenda na nimesema mara mingi. Tukiangalia tutakuwa na numbers. Mimi kama mtu ya Ruto kabisa damu. Mnajua mimi ni Ruto damu kabisa. Mimi yule mtu anapenda Ruto kabisa ni mimi Kasmo Joy. Na nilimsaidia. Kama sio mimi niliharibu plan B angepata kura. Mimi ni mtu ya Ruto kufa na kupona. Zaidi ya hapo mwenye tunapendana ni Kindiki. Ndio mimi nasema kila mtu anasema the 60 president. Hakuna kitu kingine kusema harambee one time, hiyo ndio tu wanajua. Ile mimi nataka kusema kura yote kutoka Kisii tutapata viti nne. Viti nne wabunge. Luo Nyanza yote kupitia ODM yote, hata Orengo anaenda nyumbani. Yule mbunge wa Suba North anaenda, Caroli Omondi anaenda nyumbani. Western Waluhya hawezi pigia pahali muungano Gachagua wako na Matiang'i. Unaona ni kweli. Matiang'i wakati papa alitoka US, watu walikuwa kutoka airport 17 people murdered. Ndio mimi nashindwa, nimeona wakina Kamau, watoto wa, watu wengine wanafanana Kenyatta mzee, wanaandamana saa hii sababu huyu ni Arap Ruto. Wakati wa Uhuru Kenyatta na Matiang'i waliua watu wetu hawakuandamana. Hii ukabila lazima iache kabisa. Na mimi ndio nasema hatuwezi achilia. Mimi mtu mkubwa hivi special. Na mimi nauliza wanawake, tukiweka mimi na Gachagua, aambiwe chagua mtu mzuri akupee mbegu nzuri, si utasema ni Kasmo Joy? Sababu mbegu ya Gachagua inakaa mbaya, ni mkora na sura mbaya, katumbo kama kwa siako sio kazuri, watu watasema ni Kasmo ndio ndume. Hiyo ni ukweli. Ndio nasema kura yote ya Western itaenda kwa hata viti. Nyanza tuko na 20, Luo Nyanza 29 elective seats. Kwa Western 35. Ile ya Coast, North Eastern, Rift Valley yote, hata hii Nairobi. Mimi nakwambia wa Kikuyu wengi watapigia sababu hawana presidential candidate. Hawezi pigia Kalonzo ati wote sababu wameambiwa na Gachagua. Hawana, wako na presidential candidate yao sababu ni Kithure Kindiki atakuwa kwa ballot. Ndio mimi nasema kushinda tu ni 65 plus, 65 plus ndio tutashindia. Na sisi, mimi mtu mkubwa hivi, hatuwezi peana uongozi ati sisi tupeane, mimi mwenyewe tupeane uongozi kama wanawake. Kama Gachagua hakupeana, ati tupeane uongozi? Ai, ni ngumu. Ni ngumu, ndio hiyo kusema ukweli. Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. 2032 ni Kindiki straight. Wakikuyu watampigia, Wakalenjin watampigia, Luo Nyanza watampigia, North Eastern watampigia, hata Ukambani, hata Coast, Kindiki te 60. Ndio hiyo nimesema. Watu nimesema mara mingi, mtakuja kujua huyu Cosma anajua na anaona mbele. The 60 president ni ndugu yangu tunapendana, Professor Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK, period. Hii ingine kujiita ati the 60 ni mnyambo ya kuku. Gachagua, you are wasting time, wacha kudanganya Wakikuyu. Na nyinyi Wakikuyu erefuka. Thank you. Haya, Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani waka ime.